Sakaja ameona amelemewa na akatafuta rais wakashikana amsaidie mambo ya Nairobi, na ikawa ile pesa anapewa 80 billion, na Sakaja alienda huko na akasema watu wasitolewe na wasiguzwe. Hii siasa lazima tujipange kuongea sincere na kuongea mambo ya ukweli, kwa sababu maji Nairobi imezomba watu, imepeleka watu, na ningetaka kusema ukweli sincere from my heart, kwa sababu I'm born here ile miaka ninaye. I know Nairobi like my hands on the other side. Mambo ya Nairobi, Nairobi County is not easy, kwa sababu mambo ambayo mnaona ikitendeka ilifanyika miaka na miaka, kwa sababu kutoka siku ya wabeberu tulifikiria the number ile ilikuweko siku ya wabeberu, wakifanya sewage, wakifanya drainage, it has never been expanded properly. Kwa hivyo sio mambo peke yake ya mtu mmoja. And I want to say this is not just about Sakaja. It's about hata wale wengine wamekuweko na wengine wamekuweko. Lakini nashangaa kwa sababu watu wale wamepelekwa na maji wengi wana blame serikali. Na mimi nashangaa wakati serikali ilikuwa inatoa watu kwa mtoni, ilikuwa vita kubwa sana ya kusema watu wasiondolewe. Na wanasiasa wale wako wanaomba viti walikuwa wanasema watu wasiondolewe kando ya mtoni. Sasa tena ikifika ni mtoni na ni maji imepeleka hawa, sasa tena wanaanza kulia. Na wengine hata Sakaja mwenyewe, kuna sehemu watu walikuwa wanabomolewa kwa sababu ya kujenga kwa fereji za maji na nini na nini, na Sakaja alienda huko na akasema watu wasitolewe na wasiguzwe. Hii siasa lazima tujipange kuongea sincere na kuongea mambo ya ukweli, kwa sababu nimeona Sakaja ameona amelemewa na akatafuta rais wakashikana amsaidie mambo ya Nairobi, na ikawa ile pesa anapewa 80 billion ya kuweza kupanua Nairobi ikuwe city mzuri. Watu wanashambulia rais, watu wanashambulia Sakaja ati ameuza county. Sasa county hiyo na iwezekani bila kuwa na pesa ya kutosha. Pesa ikipeanwa ameuza county. Watu wakipelekwa na maji ni makosa. Watu wakiletewa pesa ya kutengeneza sewage na hiyo mambo ingine yote na drainage tena ni shida. Where are we Kenyans? Tuko wapi? Today you talk this, tomorrow you talk this. We need to think twice. Tuzungumuze mambo sincere ya ukweli. Handling capacity of Nairobi is not easy. Na serikali vile imeingilia kusaidia na ile billions imeweka, it is good to save Kenyans. Hiyo mitaro, hiyo maji ikataka iwache kupeleka watu, lakini ikifanywa hii kelele, ikifanywa hii kelele, ni kama ile wimbo nasemaga, ukiwa ndani wapiga kelele, ukiwa nje wapiga kelele. Sasa wewe utajulikana uko wapi, ndani ama nje, kwa sababu ni kelele throughout. Ningeomba tuwe na heshima. Hii mambo ya kucondemn kila kitu yote serikali ikifanya, I think we need also to go slowly and watch the step of the government, kwa sababu hii serikali haitaishi miaka 20, na kama itamaliza miaka 5 na wapate wa miaka ingine 5 ama wakose kupata, wale watakuja wangetaka Nairobi iwe safi, Kenya iwe na amani na tuweze kuwa na peace, kwa sababu tukifanya matusi kubwa kwa wale wako, wale wataweza kuja na waweze siku moja kuchukua uongozi, wawe treated the way they were treating others. Where are we going, Kenyans? Ni kama kukanyaga matope na kurudi nje, kukanyaga matope na kurudi nje. Let's respect who are there and they will respect others who come. And others who come will also be respected. Tuende na mwenendo kwa sababu hakuna mtu anatoka nchi yetu ya Kenya. We are in this country to stay. Hakuna mtu yuko tayari kutoka nchi hii. Labda wale wanazo ya kuiba na nini wataweza. Na nawaambia hata mkiiba na mpate hizo pesa, hata muende nje, hamutakaa na amani. You cannot stay in the peace if you are not in the country, your country. Your country is the best. Your aunt is here, your uncle is here, your body of your father is there, your body of your brother, your mother is there, of your son, the body is there. So when will you be happy going even the other country?
Without seeing friends and cousins and other people kusaidiana. Our country is very good and is very important. Tuitunze kwa njia ile inatakikana, kwa njia mzuri. That's what I will say for now. Let's keep peace. Let's stay together. Watu wa Bahati, tushikane, tufanye kazi sisi wote, ili tuweze kutengeneza Bahati, tuweze kuiunda na njia mzuri, isaidie watoto generation na generation ya watoto ambaye wanakuja. Well, ingenda kuga atiriri, kuri andu, kuna watu wamekuwa wakipiga kelele, Gachagua alikuja hapa ati hakuni attack, sijui hakuzungumza mambo yangu. Uhusiano wangu na Gachagua wachaneni naye. Wakati nilikuwa na support yeye kuwa deputy president, wakati nilikuwa nalia machozi nikisupport yeye akiwa nominated, nikilia machozi, hawakunituma, hakuna mtu alinituma. That was my own brain in my head. Hiyo ilikuwa ni akili yangu, na even now I'm doing my wisdom, what I think is right for me. So when people are trying to say when Gachagua came here, he did not attack me, did not abuse me. Let me tell you, in politics there is no permanent enemy, permanent friend. Sikia ati tulikutana panana, sijui tulifanya nini hapa. Mtu na uhusiano ule mwingine, nimesema hapo mbeleni, kama Uhuru Kenyatta Muigai alipigana na Raila Odinga na baadaye alibeba yeye mpaka akakuwa candidate yake. We have seen that in this country. Hata handshake nyingi zinakuja, watu wale walikosana zaidi. So watch the game, give it time, we are still very far. Tukifika mwisho wa mwaka hii, you can be able to see the clear picture ile itakuweko. You don't know in handshake, unajui nani atakuweko, kwa sababu Mungu ataweza kuchukua wengine, ataweza kuchukua any time. So let's not fight so much kuwekana alama na hatujui wewe utaenda mpaka wapi, ule mwingine naye atakuwa wapi, we don't know. Tulisikize sauti ya Mungu mbinguni atusaidie kupea si peace. Hii sasa watu yote Kenya mzima wako shamba wakilima kwa sababu ya mvua na kila kitu yote wanalima. Mvua hiyo inaletwa na nani? Sio politician, it is God. Mungu ndiye analeta mvua. Huyo huyo Mungu anatunyunyizia mvua ili tupate chakula ya kukula. It's the same God atatupea amani Kenya na atatupea direction ya nchi hii itakaa namna gani. Tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya kujipiga kifua, tuache mambo ya kufikiria kuna wana pesa kuliko wale wengine. Hizi pesa zote you go 4 by 6. That's the biggest shamba you have, 4 by 6. Na hakuna pesa itawekwa hapo. Hata nashukuru Waislamu wanazika mtu na shuka. I think everybody we should be buried like that. Naweka mtu suti, naweka viatu, naweka nini, for what? For what? Unaumiza hiyo viatu bure. Kenyans, let's keep peace. One term, peace. Two term, peace. Three term, peace. Anything, peace. Tuweze kuwa tunakaa pamoja kwa njia mzuri.
Mheshimiwa, mawaidha kwa Gachagua kuwa na candidate.
Gachagua, ningetaka kuadvise Gachagua. He is also my brother because all these people are my brothers. I know Gachagua is my brother. I know Ruto ni my brother. Tumetoka naye mbali sana. I know Muturi is also my brother. I know Kalonzo. I know all these people. Lakini mimi ningeomba Gachagua, watu wasikutumie kuwa laini ya mbele na kutusiana na kuzungumza mambo machungu sana. Be careful. Hawa watu wanakufuata ni Kalonzo. He cannot take himself on the ground. He has no gift ya kumobilize watu. Hana. He can be a good leader lakini hana hiyo kipawa. Huyu ni Matiang'i. It's just tribalism, ni Kisii huyo. Na Wakisii wake wote wako hapo. Ataweza tawala Kisii. I agree. Kalonzo ataweza tawala Ukambani. Wewe na wewe unasema unatawala milima. Ikifika pahali fulani Kalonzo apate uongozi, let me tell you, you not use him. You not lead him. Atakuwa tu kama vile mlikosana na Ruto. He will be the president and you will be having authority, you will be having security, na utatawala vile unafikiria pengine utatawala akiwa hapo. It will not work. Matiang'i is the same. Wewe unakumbuka vile walikushika ukiwa uchi. Wewe Wamunyoro. Hii watu walikushika kwa nyumba yako ukiwa uchi. Wakakupeleka kwa sala ukiwa uchi. Sasa ndio unacheza na hawa.
Na wakipata power, wao ukifika pahali fulani, kata watu kama trela, wachana na mzigo, rudi kwa watu yako, beba watu yako, be a candidate, enda kwa sitting on the coalition. Vile watu wa Nyanza wanasema si wajinga, vile watu wa Mombasa wanasema si wajinga. Now any government ni coalition. If you want to help yourself, you can go the direction you are going. Lakini kama unataka kubeba watu ya milima, don't let them to be in the opposition. Let's be in the coalition on the table. Because you have the number, you are everywhere in Kenya, and you have money. These three things, if they are left with the central na wakuwe nje, hiyo vitu mtasiangalia, mtaona kama hamuna kitu chochote. Let's be in one government unit, tushikane sisi wote, watu wagawane shares. Na shares hiyo unasemaga, sijui kwa nini wasahau shares. Shares can be got just on the coalition. God bless Gachagua. And me, I pray for you. I have no problem. I pray for opposition. I pray for my president, Ruto. We voted for him. We pray for him. Let him have peace. Na niombe nyinyi yote mtulize boro. Tuliza boro. Tulizeni boro. Matusi mingi ya statement ya kusema sasa mtu tumekimbiza, tumekimbiza sana mpaka sasa kichwa ni masikio inabakia. Those are not good statement. Those are not good statement. Let's talk about something else. Lakini statement kama hiyo, huyo mtu ana bibi yake, ana watoto na ana familia na ana pahali ametoka. Let's fight with the groups in our hands. Tusiwekane alama. Kwa sababu ukicheza na groups huwezi weka mtu alama. Lakini ukipiga mtu na ngumi umweke alama, akienda kwa kioo all the time atakuwa akijiona huyu ni fulani alinigonga hapa. Let's fight with groups. Tusipigane makonde bila groups. Tuwekane alama ambaye haitatoka kwa mwili yako mpaka mtu akufe. Let's have peace. Wale wanasema one term, peace, mimi nahubiri peace. Wale wanasema two term, mimi nahubiri peace. Wale wanasema three term or four time, peace. Na kila mtu apewe nafasi yake. Kila mtu apewe nafasi yake ya kufanya kazi na tuheshimiane. I think that's what I would leave for today.